Hujambo mpenzi mtazamaji, hii ni Michael Epic TV na hapa ni dakika chache sana mara baada ya kutamatika kwa game kali sana kati ya CS Constantine dhidi ya Simba kule Algeria, ambapo Simba wamelazwa kwa kichapo kikali cha mabao 2-1, ambapo mechi hiyo ilikuwa vizuri sana, ambapo wana Simba walianza kwa kufunga goli 1-0 kupitia, ilikuwa goli kali sana kupitia kwa mchezaji wao Mohamed Zimbwe, huyu hapa ambaye alikuwa kama anapiga cross, lakini golikipa ikamshinda na mwisho wa siku ikazama kwenye nyavu. Kipindi cha kwanza kikaisha ikiwa 0-1, Simba akiwa anaongoza. Kabla sijaendelea, nipende kushukuru sana mtazamaji wangu kwa maana umenisaidia kuweza kufikisha subscribers 500. Hongera sana, shukrani hizi zikuende wewe ambaye umeipenda kuifuatilia na kusubscribe katika Michael Epic TV, na wewe ambaye bado hauja subscribe, huu ni wakati wako sasa, ninakusubiri, boja subscribe, tuendelee kuichambua game hii kali, game ya Simba dhidi ya CS Constantine ya Algeria. Mara baada ya wenzao watani wao Simba kulazwa, mara baada ya watani wao Simba watani hawa Yanga ambao ni watani wa Simba, baada ya kulazwa kwa goli 2-0, hatimaye Simba na wao wamejibu mapigo kwa kulazwa kwa goli 2-1. Simba walianza kwa kutawala mchezo vizuri sana, na ambapo tumeona wakijaribu kutumia nafasi ambazo walikuwa wamepewa. Simba hawakukaa nyuma kabisa kipindi cha kwanza, wakisogea mbele, wakishambulia na hii ikapelekea wao kuweza kupata bao hili katika kipindi hiki cha kwanza. Mambo yalibadilika mara baada ya wao kuingia katika kipindi kile cha pili, ambapo Simba walianza kupata mashambulizi makali kwa muda mrefu, na hii ikapelekea makosa mbalimbali ya mabeki. Tumeona goli ambalo limepatikana kwa beki kuweza kujifunga Abdurazak Hamza, ambapo alishindwa kucontrol mpira vizuri ambao ulitiwa ambao ulipigwa kichwa kuingia kwenye goli ukagonga mwamba, uliporudi kwake mwisho wa siku akaumalizia. Goli hilo lilipatikana kwa kujifunga kama hivyo, lakini pia wakaendelea kupresiwa dakika chache sana baada ya kuanza kipindi kile cha pili, wakaanza goli hizi zikaanza goli mbili zikaingia mfululizo, mwisho wa siku zikawa goli zimerudi. Simba wameonyesha kiwango kizuri sana katika mechi hii pamoja na kuwa walikuwa wamefungwa, lakini walikuwa wanaonyesha kwamba wana nafasi ya kuweza kufunga, na haya tumeyashuhudia kupitia mechi hii ambayo wanasimba wameamua kutuonesha. Mwisho wa siku mechi mbili za ugenini ambao wote walikwenda Algeria wametoka patupu. Wametoka patupu, lakini Simba ameambulia pointi 3 ambazo anazo mpaka sana anashikilia mkononi mwake, wakati Young Africans akiwa hajashika pointi yoyote. Hajashika pointi yoyote. Tumeona mwishoni mwishoni pale ambapo Kibu Dennis alipoingizwa akaleta mabadiliko, akaanza kupress kwa nguvu, lakini Constantine wakawa tayari pia wamerudi nyuma kuja kuyazima yale mashambulizi. Mabadiliko muhimu mazuri kama Mukwala alikuja akaingizwa, lakini sijaona alichokifanya. Lakini mabadiliko haya ilitakiwa yaweze kuyafanya mwanzoni pale baada ya kipindi cha pili kuingia, alipoanza kuona goli zinarudi, ilitakiwa afanye marekebisho pale pale kocha Fadlu, lakini amesubiri subiri mpaka mwisho, ambapo mwisho wa siku walioingizwa wakashindwa kuleta kile ambacho kocha Fadlu alikuwa anakitaka, na mwisho wa siku Simba amepoteza kwa 2-0. Hii ni habari ya kuhuzunisha kwa taifa la Tanzania, kwani wawakilishi wetu hawa wote wamekwenda huko na mwisho wa siku wameambulia kufungwa. Na huo ndio mtazamo mfupi wa jinsi mechi ambavyo ilikuwa. Na wote tazama, hii ni Michael Epic TV, usisahau kusubscribe ili tuweze kuonana katika video zinazokuja. Mechi hizi zitaendelea kuzichambua mechi baada ya mechi, tukikutana na mashabiki, tukikutana na wachambuzi mbalimbali ambao watakuwa na maneno fulani ya kuzungumzia kuhusu mechi hizi. Bye bye.